Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunicheck kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye simu yako. Pia nimeandaa group la WhatsApp la pamoja kwa lengo la motivation. Pia kuna link za account za Creat Forex, unaweza ukaregister then ukaanza kufanya practice mpaka ukawa trader. Na hii ni session namba 21. Usikose mfululizo wa vipindi hivi. Kama hii ndo session ya kwanza kuiona, rudi session za nyuma ili uweze kuwa na knowledge kamili. Na leo nimekuletea video ambayo inahusu hii indicator ya 200 exponential moving average. Hii indicator ni muhimu sana, kila trader anapaswa kuweza kuijua kwa sababu hii indicator hutusaidia kuweza kujua bullish market pamoja na bearish market. Sasa tuangalie hii indicator ni nini. Tunasema 200 exponential moving average. Hii ipo kwenye aina ya moving average. Ni njia ambayo tunaitumia kuweza kuchambua soko ambayo ipo kwenye aina ya technical analysis. Na hii indicator huwa inakuwa inatupa picha ya soko ya muda mrefu. Inamaanisha kwa kuweza kutumia hii indicator tunaweza tukajua soko lipo katika bullish au bearish kwa muda mrefu sana. Inamaanisha hii 200 exponential moving average hii huwa inakuwa inabeba average ya siku kama 200 hivi. Kwa hiyo kwa kuweza kutumia hii indicator inaweza ikatupa uwezo wa kujua soko lipo katika uptrend kwa muda mrefu sana au downtrend kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hii 200 exponential moving average ni best katika kuweza ku identify bullish market pamoja na bearish market. Pia hata benki huwa wanatumia. Ukiangalia hapo katika hii diagram hapo ni line hapo ambayo imepita hapo imeandikwa 200 MA, ina maana 200 moving average, lakini method ni exponential. Ukiangalia hapa soko lipo chini, kwa hiyo opportunity hapa ni ya kuweza kusell kwa sababu soko lipo katika bearish. Sasa tuangalie hii 200 exponential moving average inatumikaje. Hii inatumika kuweza kutambua trend kama ni uptrend au downtrend. Kwa hiyo kulingana na trend itakavyoenda, kama ni up tuta place order za kubuy, kama ni down tuta place order za kusell. Pia inatumika kuweza kutambua area za support na resistance. Kwa hiyo kama line ikiwa soko lipo juu likija likitouch, kwa hiyo tutajua hii ime act support, na pia kama ikiwa ipo downtrend likipanda likifika juu likigusa hii line tunajua hii ni resistance, tunatoka place order ya kusell. Pia inatumika kuweza ku identify reversal. Kwa hiyo hii kwa mfano ikiwa ina cross, kwa mfano price cross 200 exponential moving average ni signal kuwa kutakuwa kuna potential trend reversal kama ita cross candlestick ika close below. Pia hutuwezesha kuweza kuconfirm entry, lakini pia hii ni adaptable kwa sababu tunaweza tukatumia kwa time frame mbalimbali, pia na masoko ya instrument mbalimbali kama index pamoja na his forex currency pair. Sasa tuangalie jinsi ya kuweka hii 200 exponential moving average kwenye MT5 au MT4 pamoja na TradingView. Tunawezaje kuweza kuinsert hii 200 exponential moving average indicator ili tuweze kujua a bullish market pamoja na bearish market. Hebu twende tukaangalie jinsi ya kuweza kuinsert hii 200 exponential moving average kwenye chati zetu. Hapa nitakuonyesha jinsi ya kuweka 200 exponential moving average kwenye MetaTrader 5, lakini utatumia hizi procedure kuweza kuweka kwenye MetaTrader 4. Procedure ni zile zile. Kwa hiyo ukishaingia katika MetaTrader 5 kama unavyoona hapa katika hii line ya chart, na pia kitu ambacho unatakiwa kukijua, kama soko liko kwa upande wa juu, hiyo inakuwa ni uptrend au bullish market, na kama hii line ikiwa kwa upande wa chini tunaita ni downtrend au ni bearish market. Kwa hiyo uta double tap screen yako, then utakuja kwenye alama hii hapa kama S ambayo imekatwa katikati, then utaibonyeza hii line. Ukishaibonyeza utakuja utaletwa katika hii window hii ambayo unaiona hapa. Hapa sasa kuna hii side ya main chart, alafu pia kuna indicator window. Sasa hii indicator ya 200 exponential moving average au 200 EMA tunaiweka katika chart, katika main chart. Kwa hiyo utabonyeza hapa.
Then ukishabonyeza hapa, tunakuja hapa kwenye moving average. Kumbuka hii 200 exponential moving average hii ni moving average, lakini aina yake ni exponential moving average. Kwa hiyo utakuja hapa kucustomize kwenye upande wa period. Kwenye upande wa hapa period, badala ya 10 sisi tuta customize na kuweza kuweka 200. Kwa hiyo ndio maana imeitwa 200 exponential moving average, yani ni exponential moving average ya 200. Hii jina limetokana na hii period ya 10 au length ya 10. Kwa hiyo then utakuja kubonyeza next. Alafu hapa hii hauta customize tena. Kwa hiyo hapa tuna customize period 2 ili kuweza kuifanya iwe ni 200. Kwa hiyo tume customize hii period kwa upande wa namba, then tunakuja ku customize kitu kingine hapa katika method. Method tunaitumia hii exponential. Kwa hiyo tukibonyeza hapa exponential, method ikiwa exponential na period ikiwa 200, hii sasa itaitwa ni 200 exponential moving average. Ndio exponential moving average ambayo nilianza kuizungumzia, ndio hii. Method inatakiwa iwe exponential na period inatakiwa iwe 200. Kwa hiyo then nitabonyeza save. Pia kuna kitu kingine unaweza kucustomize kama color, rangi. Kwa hiyo sio necessary. Labda ukitaka kucustomize rangi utakuja kuichagua hiyo indicator yako, then utashuka. Kwa mfano hapa ina rangi hii nyekundu ambayo unaiona hapa, labda maybe inaweza nikachange rangi vile ambavyo mimi nataka, labda nachagua hii hapa njano, then nitabonyeza save. Kwa hapa nimeweza kucustomize hiyo color. Pia naweza nikaicustomize lens, labda ukiangalia hapa style, hii style naweza nikaicustomize hapa, okay, whatever utakavyoamua wewe. Then nitarudi huku. Kwa nikirudi huku nyuma utaona hapa sasa nimeshaweza kuweka hii indicator yangu ya 200 exponential moving average kama unavyoona hapa. Ukiangalia hili soko lipo juu ya huu mstari wa 200 exponential moving average. Kwa hiyo soko ambao lipo upande wa huku juu tunasema hili soko lipo katika bullish. Kwa hiyo hapa tunajua kuwa soko lipo katika bullish na fursa ni ya kuweza kubuy. Kwa hiyo tuta place order za kubuy hapa. Na pia tukiangalia soko lipo chini ya mstari wa 200 exponential moving average. Hapa inamaanisha ile soko lipo katika bearish. Kwa hiyo order pekee tutakazo place hapa ni order za kuweza kusell. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yanavyoenda, na kisha kuwa kuna kagap kidogo kati ya hii line ya 200 exponential moving average na soko lako, ili uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Na always kama utafuata hizi sheria utaweza kuwa ni profitable trader na hautaweza kuwa ni mtu wa kuweza kukamatwa na professional trader. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweka 200 exponential moving average kwenye MetaTrader 4, na utatumia hizi hatua kuweka kwenye hiyo MT4. Kwa ndio hivyo. Nitakuonyesha jinsi ya kuweka 200 exponential moving average kwenye TradingView. Sasa tuangalie namna ya kuweza kuweka hii indicator ya 200 EMA. Kwa hiyo nitakuja kwenye hii TradingView kama unavyoona hii ni tradingview.com kama unavyoiona, na napenda kuwashauri watu waweze kuitumia hii katika Google Chrome kwa sababu inakuwa ni nzuri zaidi kuliko kutumia kama app. Kwa hiyo ukiangalia hii ni TradingView kama unavyoona hapa, hii ni TradingView. Kwa hapa nataka niende moja kwa moja kwenye chart. Hii ni TradingView kama unavyoiona, hii ni TradingView kama unavyoona hapa. Hapa mimi nataka niende moja kwa moja kwenye chart, kwa hiyo nitakuja hapa kwenye hii menu, then nitabonyeza hapa products, Then nitakuja kuchagua hapa kwenye super charts. Nitakuja kuchagua hapa kwenye super chart. Okay, kwa hiyo nikichagua hapa kwenye super chart naona kuna hii chart ya euro dhidi ya US dollar. Ni hii chart, lakini hii chart nataka ni clear, nataka nifute kila kitu hapa ili niweze kukuonyesha moja AZ. Kwa hiyo nitakuja kufuta hapa, nitakuja kubonyeza kwenye kalama ka delete, then nikija kubonyeza kalama ka delete, then nataka niweze kuondoa ni remove drawing zote pamoja na indicator. Hii chart ibaki free ili nikuonyeshe. Oho, hii chart imekaaje hii? Okay, sio case kwa sababu hapa target nataka nikuonyeshe tu jinsi ya kuweza kuweka hii indicator ya 200 exponential moving average. Okay, kwa hiyo nikiangalia katika hii chart yangu ambayo unaiona hapa, na hii chart ambayo unaiona, ngoja niweze ku enlarge kidogo, ni enlarge kidogo hii chart ili iwe cleared. Kwa hiyo ukiangalia hii chart ambayo unaiona hapa, okay, chart ina muonekano kama huu hapa. Sasa hapa nataka niweze kuweka hii 200 exponential moving average. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye upande wa indicator, nitakuja hapa kwenye upande wa indicator, then nikija kwenye upande wa indicator nitaandika hapa, nitaandika moving average. Kumbuka hii 200 exponential moving average hii ni aina ya moving average. Kwa hapa nitaandika moving average, moving average. Kwa hiyo nitaandika moving average as you see hapa, nitaandika moving average, alafu nitaangalia result hapa. Baada ya kuandika moving average, utaona hapa imetokea moving average convergence divergence, lakini sisi imetokea hii moving average exponential. Kwa hii ndio ambayo tunahitaji, moving average exponential. Then utaiclick. Ukisha click bila shaka itakuwa imeshaweza kujiweka kwenye chart. Tukiangalia hapo kwenye chart kuna hii line ambayo imepita hapa. Sasa hii line ndio exponential moving average, lakini haijawa vile ambavyo sisi tunahitaji iwe. Kwa hiyo bado tutataka kuweza kuicustomize. Kwa hiyo utakuja kwenye hii line ya 200 exponential moving average, then uta double tap ili tuweze kuicustomize. Okay, nitai double tap ili niweze kuicustomize. Nataka ni customize hii line. Yeah. Okay, sasa utakuja kwenye hii line ya 200 exponential moving average, nitai double tap, nitai left click hapa. Kwa hiyo uki left click mpaka itatokea sio hii, sitaki hii. Kuja kwenye line hii hapa. Okay, kwa hiyo uki right click au left click hapa itatokea kitu kama hiki hapa. Umeona hapa EMA, exponential moving average input. Input hapa length ni sawa na period. Kwa hiyo nitaweka hii period ya 200. Kwa hiyo nikiweka hii period ya 200 inakuwa ni 200 exponential moving average. Then kwa hiyo umeona hapa nimeshaiweka hii hapa, labda ni right click tena ili uone. Kwa hiyo umeona hapa ni length ni 200 exponential moving average. Then vitu vingine unaacha kama ilivyo. Kwa hiyo utakuja utabonyeza okay. Kwa hiyo hapa nitakuwa nimeweka hii indicator ya 200 exponential moving average kama unavyoona hapa. Na sheria ni zile zile kama nilivyokwisha kusema, kama soko likiwa juu ya hii line ya 200 exponential moving average tunasema hilo soko lipo katika bullish, na likiwa chini tunasema hili soko lipo katika bearish. Kwa hiyo utaangalia opportunity ambazo
Zinapatikana. Likiwa juu bullish tuna buy na likiwa chini tuna sell. Kwa hiyo ukiangalia kama hapa ili soko lipo katika juu ya huu mstari wa 200 exponential moving average. Kwa hiyo kama ili soko lipo juu, kwa hiyo fursa ambayo tunakuwa nayo hapa ni kuweza kubuy. Okay, ngoja nikuonyeshe kidogo. Tukiangalia hapa soko lipo juu, lipo juu ya huu mstari, ili soko lipo juu. Kwa hiyo kama soko lipo juu, opportunity hapa sisi ni kuweza kubuy, na kama likiwa lipo chini, opportunity ni kuweza kusell. So sasa sitapenda uweze kutumia hii peke yake kwa sababu hii ni indicator. Indicator huwa inatupa direction. Kwa hiyo tutatumia na strategy nyingine. Inamaanisha kwa strategy yako ambayo utakuwa unatumia, make sure unafanya uchambuzi katika bullish market kwa opportunity ya kuweza kubuy, na katika bearish market ni opportunity ya kuweza kusell. Na hii indicator huwa ina nguvu sana kama utatumia high time frame, kama hapa, kama tulivyotumia hapa 4 hour time frame, lakini pia maybe kama tukitumia one day au one week inakuwa ina nguvu sana kwa sababu inatupa picha kamili ya soko lote. As you see hapa, hii soko lipo katika bullish, lipo katika bullish kama unavyoona hapo. Sasa naomba niweze kuhitimisha, nitaandaa pia namna gani ya kuweza kuitumia hii 200 exponential moving average. Nitaandaa video za peke yake namna gani ya kuweza kuitumia, lakini pia nitakapokuwa nafanya uchambuzi wa soko nita base zaidi katika soko ambalo lipo katika uptrend. Nitapenda tuweze kufanya uchambuzi wa aina ya soko hilo. Kwa hiyo tukutane katika video itakayofuata. Usikose kuweza kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi ili uweze kuwa full trader.
Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la forex lipo tu.